Wazi ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Ni siku za hatari kwa wasio na Yesu, maana 666 sasa inatumika. Aliye na ufahamu na hekima ya Mungu, na hesabu ni nini? Hesabu ya namba hii. Kunao watu wengi wamepokea chapa katika mikono yao ama vipaji vya nyuso. Aliyejaliwa kufumbua siri za Mungu, na hesabu ni nini? Hesabu ya namba hii.
Ile siku mbaya,
Siku mbaya wanawake saba mtume mmoja,
watashika watasema
tutakula chakula chetu, watasema tutavaa mavazi yetu,
tutavaa mavazi lakini
tuondolee aibu yetu,
tuitanishwe tu nawe.
Kwa jina lako wewe.
Siku mbaya,
Siku mbaya wanawake saba watashika mtume mmoja, watasema tutakula chakula chetu, watasema tutavaa mavazi yetu,
wanawake saba watasema, lakini
tuondolee aibu yetu,
tuitanishwe nawe.
Kwa jina lako
Siku mbaya yaja. Oh.
Maandiko yako wazi juu ya chapa hiyo, walio na chapa hiyo hawaendi mbinguni. Walio na chapa hiyo watumikia shetani, adhabu yao kubwa ni kuchomwa kwa moto. Epuka hasara kubwa ya kuchomwa kwa moto, pokee Bwana Yesu uwe na uzima. Maana muda mfupi Yesu anarudi, tarumbeta italia, nyakue kanisa lake.
Hey, siku mbaya,
Siku mbaya wanawake saba watashika mtume mmoja, watasema tutakula chakula chetu, watasema tutavaa mavazi yetu, lakini tuondolee aibu yetu, tuitanishwe kwa jina lako wewe.
wanawake saba na watasema tutavaa mavazi yetu, lakini ewe mume, tuondolee aibu yetu. Ile siku mbaya,
Siku mbaya wanawake saba watashika mtume mmoja, watasema tutakula chakula chetu, watasema tutavaa mavazi yetu, lakini tuondolee aibu yetu, tuitanishwe kwa jina lako wewe.
hao wanawake saba na watasema tutavaa mavazi yetu, lakini tuitanishwe nawe, tuondolee aibu yetu, tuitanishwe kwa jina tu. Hey, yeah.
Epuka mazoea mbaya ya kusema hakuna kiama inakuja tujistareheshe. Maana kuzimu ipo inameza watu, tena mbingu ipo kwa ajili ya watakatifu. Nasema tena narudia kwako usikie, hukumu iko karibu kuchukua nafasi yake. Mpendwa, nafasi hii umepewa wewe, uchague wataka kwenda mbinguni ama jehanamu.